Hapa. Lakini pia nitumie fursa hii kumpongeza sana Mheshimiwa Rais na serikali yake yote kwa namna ambavyo amewekeza kwenye kilimo. Ukiangalia bajeti hii zaidi ya trilioni 1.2 inaenda kutekeleza ajenda ya kilimo. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimpongeze sana Mheshimiwa Waziri kwa kazi kubwa anayoifanya. Najua amejikita sana pia kwenye umwagiliaji. Najua umwagiliaji unaenda kuwaokoa sana wakulima wadogo wadogo pale ambapo miradi hiyo itaenda kutekelezeka. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi nitajikita sana kwenye kushauri lakini pia kuomba. Mheshimiwa Mwenyekiti, nianze na swala la bei ya mahindi. Mwaka huu wa fedha, Mheshimiwa Mwenyekiti, NFRA walinunua kilo moja kwa shilingi 700. Na ukiangalia dunia ilivyo kwa sasa na mambo yanayoendelea duniani, unaona kwamba ni lazima tu kama si mbolea basi ni mbegu, gharama zitaongezeka. Na ukiangalia wakulima wetu hasa wa jimbo la Nkasi Kusini, wao wanategemea sana wauze mahindi ili wakanunue mbolea, ili wakanunue mbegu. Mheshimiwa Mwenyekiti, hali hii inaonyesha nini? Inaonyesha kwamba wanapoenda kujiandaa na msimu unaofuata, ni lazima serikali kupitia NFRA waone namna ya kuongeza hata shilingi 150 kilo ifike shilingi 850 ili wakulima hawa waweze kumudu gharama za kilimo, lakini pia kumudu gharama za maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, watu wa mkoa wa Rukwa na jimbo la Nkasi Kusini, ili ununue nguo au ununue ng'ombe au katubiwe, ni lazima uuze mahindi. Ndio maana niombe serikali sana, swala la bei la mahindi waone namna ya kuongeza hata shilingi 150 kuwasaidia hawa wakulima kuweza kumudu gharama za uzalishaji, lakini pia gharama za maisha. Mheshimiwa Mwenyekiti, swala la pili ni swala la upatikanaji wa mbolea ruzuku. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni kweli sisi wananchi wa mkoa wa Rukwa na jimbo la Nkasi Kusini tunatamani kuona kwamba mbolea inapatikana kuanzia mwezi wa 8, wa 9 hadi wa 10. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia kuna muda mwingine mbolea zimekuwa zikichelewa na hii inakwamisha wananchi wengi kuto kuingia kwenye kilimo na kuvuna mavuno mengi sana. Mheshimiwa Mwenyekiti, ukiangalia nimesoma mwongozo wa usambazaji wa pembejeo za ruzuku. Nimeona pale kuna jambo ambalo kama wizara atakuwa litazame. La kwanza, hawa mawakala wanapofuata mzigo kwa maana mbolea kwa makampuni, wanaenda kuwauzia wananchi kwa bei nzuri sana. Lakini pale ambapo makampuni wanasafirisha zile mbolea kupeleka mikoani, wanawauzia wale mawakala kwa bei ambayo inawalazimisha wao wakauze ile mbolea nje na bei elekezi ya TFRA. Ni shauri serikali. Kwanza, kuna umuhimu wa serikali kuangalia namna ya kutoa mwongozo wa bei elekezi kwa makampuni ambao wanaenda kusambaza mbolea kwa mawakala. Hiyo bei elekezi itawasaidia sana mawakala nao wanunue kwa bei nzuri na wao wakauzia wakulima kwa bei ambayo ni elekezi kutoka TFRA. Niombe sana serikali. Wananchi kimsingi wanaponunua kwa bei ambayo sio elekezi, kwanza wanaona mbona tumesikia taarifa ni hii, lakini imekuja taarifa hii. Mheshimiwa Mwenyekiti, nije kwenye swala la ombi. Mheshimiwa Waziri, ninajua kwamba wewe ni mpambanaji, ni mpiganaji. Watu wa jimbo la Nkasi Kusini wanaomba mambo mawili tu. La kwanza, wanaomba maghala katika jimbo la Nkasi Kusini. Hadi sasa hatuna ghala na wanasafirisha mazao yao mbali sana kutafuta soko. Lakini la pili, wanaomba visima vinne kwa ajili ya umwagiliaji. Ni jimbo pekee la jimbo la Nkasi Kusini ndio halina miradi ya umwagiliaji. Ukiangalia bonde la Kate, bonde la Kipande, lakini bonde la Kizumbi na Nindi, wanahitaji visima virefu ili siku ya siku waweze kuendesha kilimo cha umwagiliaji. Niwapongeze kwamba sasa mna magari zaidi ya 19 ambayo yanachimba hadi mita 1800 kwenda chini kwa maana ya visima virefu vya umwagiliaji. Hizi nyenzo ni muhimu sana, zitatusaidia sana sisi wananchi wa jimbo la Nkasi Kusini kama tutapata hivyo visima tuweze kuzalisha kwa muda wote. Mheshimiwa Mwenyekiti, nikushukuru sana kwa nafasi na niseme kwamba naunga mkono hoja.